Kabla ya kuja sisi kwenye maisha haya, kila mmoja hapa, wote tuliokuwepo hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa utukufu wa kwake. Kila mmoja Allah amempa nyota ya kwake. Wengine wana nyota kali zimechukuliwa na watu, wengine walitakiwa leo wasiwe katika mazingira kama haya, wawe katika makamu ya juu, wamejenga majumba, wana magari, lakini kwa sababu ya nguvu za giza watu wameporomoshwa, wamekuwa katika hali ngumu sana. Na mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyota zetu, mambo yetu yafunguke, tusemeni amin. Tukienda katika sura ya 12, sura ya Yusuf, tunajifunza jambo kubwa sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimjalia mzee Yaqub kupata watoto 12. Katika watoto wa mzee Yaqub, Nabii Yusuf alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia mambo mengi. Miongoni mwa mambo hayo wote tunajua Allah alimjalia Yusufu alikuwa na sura nzuri sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa Nabii Yusuf alayhi salam shatara aljamali, alipewa nusu ya uzuri, alipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yote kwa yote, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwonyesha Nabii Yusuf alayhi salam cheo kikubwa sana. Amelala usiku Yusuf alayhi salam anaota nyota 12 na jua na mwezi vinamsujudia yeye Nabii Yusuf alayhi salam. Baada ya ndugu zake kuona lile, wakaanza kumfanyia hasadi, wakaanza kumfanyia husda, wakaanza kumharibia. Na ndio mambo leo yanatuharibia katika maisha yetu. Kwa nini matatizo hayaishi kwenye maisha yetu? Mengine si kutoka kwa Allah, bali watu wanatufunga kwa hasadi zao na mauchawi yao. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo mambo yote hayasambaratishe, tuseme amin. Wakamwomba baba yao kwa upole sana, ya abati, baba, tunakuomba utupe Yusuf tukatembee naye katika safari zetu. Wakamchukua Yusuf alayhi salam kwa hasadi zao, wakataka kumuua, lakini mwisho kabisa wakashauriana wamtupe katika kisima, mtoto mdogo, mtoto mzuri, ayoyote, kwa sababu walijua lile jambo aliloliota, jua na mwezi, baadaye kijana huyu atakuwa na nyota, atapata utukufu mkubwa sana. Lakini wale wakaamua kumchukua Yusuf alayhi salam, wakaenda kumtia katika kisima. Tumswalie Mtume Muhammad. Angalia, waliomtupa katika kisima Yusuf alayhi salam ni ndugu zake wa damu, lakini waliokuja kumwokoa ni wapita njia tu. Wakamchukua akapata matatizo makubwa sana. Kwanza akatupiwa katika kisima, akapata tena matatizo, akasingiziwa amebaka, akapata tena tatizo, akafungwa Nabii Yusuf alayhi salam. Yote hayo yanatokea kwa ajili ya kutuonyesha mimi na wewe tusiweze kujiamini katika maisha haya. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukinge na watu wabaya, tukinge na wachawi, tuseme amin. Leo wachawi wamefikia hatua mbaya sana, na leo wachawi kila siku wanaurenew uchawi wao na kwa uchawi mpya. Sisi hatujui tu, sisi tuliokuwepo hapa, waliokuwepo sehemu mbalimbali, leo watu tunatafutwa kama kuku. Amekuja mgeni, anatumwa kijana, anamkimbiza kuku mpaka anamkamata, anachinjwa. Leo mimi na wewe tunatafutwa kiuchawi. Watu wengi sana mazingira yao wanaishi maisha ya tabu, wanaishi maisha ya magumu kwa sababu ya kazi za wachawi ambao wanasababisha kutoa ile nuru yetu kuwapelekea watu wengine. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuondoe katika vifungo vya wachawi. Tutazungumzia nini maana ya uchawi, kwa sababu tunasema tu uchawi, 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 lakini maana yake nini? Nini maana ya uchawi? Na tutaangalia kwa nini umeitwa uchawi na ni nani aliyeanzisha huu uchawi, mbona watu wanateseka sana, na utamjuaje mchawi? Tumeelezwa katika mafundisho ya dini, mchawi ukimwangalia tu kwa macho ya kawaida unamjua kabisa. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tuimalize mada yetu kwa usalama na amani, tuseme amin. Kwanza ndugu zangu, sihiri ni neno la Kiarabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyatumia ndani ya Qur'ani. Sihiri, sahir, mashuri. Sihiri maana yake uchawi kwa Kiswahili, lakini sahiri maana yake yule mchawi mwenyewe anaowaloga watu.
Lakini mashhur ni mtu ambaye amefanyiwa uchawi. Mtu leo anapata maradhi, anaumwa, ukimwangalia hali yake mbaya, lakini ukiangalia katika sura nyingine ya kicha Mungu ama ya kiwalii, unaona mtoto yule hana tatizo kabisa. Mara ngapi tumekutana na shekhe huyu shahidi, mtoto kaungua maji ya moto kabisa, mtoto kote ameungua, anapewa dawa, anapewa madawa, lakini mtoto haponi, kumbe amefanyiwa uchawi. Uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndani ya nusu saa tu tatizo lile limetoka. Mama anaanza kutoa machozi, akajua kweli uchawi upo, na tokea pale akawa anajikinga kupitia kinga za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kule kutoka vijana wengi wanakufa na bodaboda, wanachukuliwa misukule, watu wapelekwe katika mashamba yao. Watu wanachukua misukule wanaweka katika maduka yao. Lazima tuseme ili watu wajikinge na uchawi. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufungulia mambo yetu. Tusemeni amin. Nini maana ya uchawi? Kwanza, uchawi ni sarfu shay'in an haqiqatihi ila ghairi aswar. Kueleza taarifa ya uchawi. Uchawi maana yake kukitoa kitu kwenye asili yake kukipeleka katika asili nyingine. Kwa mfano, kuna watu wanaitwa watu wa mazingaombwe, wanafika maeneo kama haya, wanawakusanya watu wengi, alafu anachukua mchanga, ule mchanga unabadilishwa unakuwa sukari. Tumewahi kuona, tumewahi kuona wazee wangu. Anachukua karatasi, hizi karatasi anazichora mfalme wa hela, ule mchanga ama zile karatasi zinabadilika zinakuwa pesa. Unauliza maswali upati majibu. Ikiwa ana uwezo wa kubadilisha karatasi zikauka pesa, kwa nini tumeingia kwa shilingi 100, shilingi 200, atuagize tu makaratasi akabadilisha pesa, akachukua zingine akatugaia sisi? Moja kwa moja unaona hayo ndiyo madhara ya uchawi. Leo mchawi anaweza akatoka hapa akaenda Dar es Salaam, akafika kule, anaingia mpaka benki, anaingia nyumba ya tajiri. Yule tajiri anamkuta anahesabia pesa, amelala. Anafika pale anachukua nywele na kucha, lakini asubuhi anaenda kukopa maandazi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ingekuwa kama uchawi una faida tungepewa. Unaona gari lile pale, lile pale amenunua kwa sababu ya kazi ya uchawi. Unaona hata baskeli ile amenunua kwa sababu ya kazi ya uchawi. Lakini mchawi anaingia ndani anachukua nywele na kucha. Hivi angetaka nywele hapa kuna masaluni mangapi? Saluni pale pale anaenda anaomba nywele, anapata nywele kibao nyingi sana, lakini kwa sababu ya kutokuwa kwake na akili anaingia katika nyumba ya mtu, anaacha pesa, anachukua nywele. Tusemeni wachawi wote hawana akili. Mbona sauti ndogo? Tusemeni wachawi wote hawana akili, wachawi wote motoni. Nayo sio maneno yangu, ni maneno ya Allah. Allah anatuambia katika Suratul Bayyina, innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum sharrul bariyah. Tumswalie Mtume Muhammad. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliomkufuru Allah, waliovuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale mushirikina na washirikina na wachawi, Allah anasema wataingizwa pepo motoni, khalidina fiha, watakaa motoni milele na milele. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao wanataka kujiingiza huko, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatoe, awaingize katika kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Jambo la pili, nani mwalimu wa wachawi? Mwalimu wa wachawi Allah anatuambia katika Suratul Baqara aya ya 102, Allah anatuambia wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman wama kafara Suleimanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila Harut wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'idhnillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad 'alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wa labisa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Semeni la ilaha illa Allah. Allah anasema wattabau ma tatlu shayatin, Wakafuata waliokuja nayo mashaitani ala mulki Suleimani, katika ufalme wa Suleimani, katika watu ambao walikuwa na miujiza mikubwa sana. Nabii Suleimani alayhi salam alikuwa na uwezo wa kuamrisha upepo ukampeleka Mwanza, ukampeleka India, ukampeleka kokote kule. Allah alipa Nabii Suleimani alayhi salam nguvu kubwa sana, mpaka ya kuwatumikia yeye wanamtumikia majini, ndege, wanyama wote wanamsikia Nabii Suleimani alayhi salam. Alipokufa Nabii Suleimani, watu wakampa tuhuma kwamba Nabii Suleimani ni mchawi mwenyewe, aliyeamrisha uchawi. Allah anamtakasa na kukataza watu, la, anasema Allah, wakafuata waliokuja nayo mashaitani katika ufalme wa Suleimani huko Iraki, katika nchi ya Babeli. Wataba ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wa ma kafara Suleimani, Suleimani hajakufuru, walakinna shayatina kafaru, lakini mashaitani ndio waliokufuru. Yuallimuna nnasa sihra, walikuwa wanawafundisha watu uchawi. Walikuwa wanafika hapa, wanaweka jivu, wanamchukua mtu, wanamkata kichwa, wanamrudisha tena kile kichwa, wanamchukua mtu, wanamfanya jambo kubwa, anapita ukutani, anapaa, anafanya mambo mbalimbali. Asili ya mwanadamu anapenda sana vitu vya miujiza, vitu vya kudanganya danganya, anapenda sana mwanadamu. Baadhi ya watu sasa wakawa wanashawishika kwamba na mimi nataka niweze hivi, wanaambiwa unataka kuweza, ndiyo ndiyo, sawa. Wanachukua jivu, unakojolea mkojo. Baada ya kukojolea ule mkojo, kinatoka kitu cha mvuke kinakwenda mbinguni. Unaambiwa hiyo ndio imani yako, kwa maana kuanzia leo unataka uwe adui mkubwa kabisa, unatakiwa uwe adui mkubwa sana wa kuzipinga neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuseme la ilaha illa Allah. Na hakuna mchawi mcha Mungu, kwa sababu mchawi anapotaka kujifundisha uchawi kwanza anatakiwa awe adui sana wa kumpinga neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mchawi anapotaka kujifundisha jambo lile, kwanza anaandaa chumba chake kizuri sana. Kile chumba hakitakiwi kukaa kitu, hata sindano, hata peni, hata kipande cha karatasi hakitakiwi kukaa katika chumba kile. Baada ya hapo, anaandaa msahafu mdogo sana. Ule msahafu kuna kamba maalum ambao anamfungia nao mkono, mguu wa kushoto. Baada ya kufungiwa nao ule msahafu, anakwenda chooni kukinajisi kitabu cha Allah, kitabu ambacho Mwenyezi Mungu anatuambia la yamassuhu illa almutahharun, asikiguse kisishikwe isipokuwa na mtu tahara. Lakini angalia ubaya wa watu kama hawa, wanachukua kitabu cha Mwenyezi Mungu wanakwenda kukinajisi katika choo. Kuswalia Mtume Muhammad anakinajisi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kukinajisi, atatokea jini yule atatumwa na jini mkubwa ambao anafanikisha mambo ya wachawi. Atatoka ataenda katika kile chumba chake. Yule jini atakuja atamsifu yule bwana katika magwiji, katika watu wakubwa ambao umeweza kuzipinga neema za Mungu. Wewe sema unataka kitu gani tukuletee? Anachukua uvumba, anachukua na baadhi ya udi na ubani. Baada ya kuchukua ubani, uvumba na mambo mbalimbali, yule jini anakuja, ndio inakuwa chakula chake. Hapo sasa anaamua amtume kokote kule ambako yeye mwenyewe anataka. Lakini njia nyingine pia tuendelee kuona kwamba jambo hili ni jambo baya. Anachukua damu ya hedhi, anaandika Suratul Fatiha, tena kinyume nyume, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tunakuabudu na wewe tu ndiye tumekuomba msaada. Lakini yeye anasema wewe hatukuabudu na wewe hatukuomba msaada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tulioko mbali tusogee huko jamani, muhadhara upo hapa. Tuliokuwepo kule kama tumekuja kwa ajili ya jambo hili tusogee hapa. Wanawake wanakaa hapa, wanaume, wazee, watu wote wanaume wanakaa huko. Karibu sana kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumswalie Mtume Muhammad. Tumalizie kabla tujamkaribisha shekhe. Tulisema kwamba wachawi wanatakiwa wawe wanazipinga sana neema za Allah. Siku moja wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumswalie Mtume Muhammad, tuseme la ilaha illallah. Mbona sauti ndogo? Tuseme la ilaha illallah. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwepo binti mmoja alikuwa anaitwa Urwa. Urwa Alipotelewa na mume wake, mume wake alipotea katika mazingira ya kutatanisha. Urwa alikuwa na mapenzi makubwa sana na mume wake, akatafuta njia mbalimbali za kumrudisha mume wake zikashindikana. Akaelekezwa kwa mtu mmoja, bibi kizee, ambaye anaweza sana mambo ya usiku, na akaambiwa huyu ana uwezo wa kumrudisha mume wako, lakini pia wewe mwenyewe uko na uwezo wa kufanya hivyo kwa mume wako na kwa mtu mwingine pia, na kumwekea limbwata mume wako akupende mapenzi ya ajabu sana. Akaenda. Baada ya kufika pale, amezungumza na yule bibi akamwambia njoo jioni kwenye mida ya saa mbili mbili. Akarudi kwao usiku, ameingia pale. Baada ya kufika pale, yule dada wakateremka karbaini saura waini, mbwa wawili weusi. Urwa akampanda mbwa wa kushoto yule mama, yule ni mkubwa akampanda mbwa wa upande wa kulia. Amefumba macho, kufumba na kufumbua, anajikuta yuko katika nchi ya Babeli. Amefika pale, anawakuta watu wametundikwa kichwa chini, miguu juu. Urwa akawa na uchungu sana, ajali yale, na wala haogopi, yeye anamtaka mume wake. Akamwambia nenda katika lile tanuri, ukifika katika lile tanuri kazungumze maneno haya. Akafika pale akawa anazungumza baadhi ya maneno, lakini akitokea kitu chochote kile. Akarudi. Aliporudi yule bwana akamwambia, wewe binti mzuri, unakujiingiza kwenye mambo hayo utapata faida gani? Sisi unatuona namna tunavyotaabika katika mambo ya kichawi, haupati pesa, haupati faida yoyote, rudi nenda kamtafute mume wako kwa njia nyingine. Lakini yule dada akasema hapana, nataka lolote lilotokee. Akaenda katika lile tanuri tena kwa mara ya pili, anaona kitu kinatoka moshi mfano wa farasi, kinatoka chini kinakwenda juu mbinguni kabisa, kama vile ambavyo tunaona yale mawingu, kinakwenda juu. Akarudi akawapa taarifa watu, akaambiwa kwamba hiyo ndiyo imani yako. Mpaka sasa hivi wewe Urwa una uwezo mkubwa kabisa kufanya katika mazingira ya kishirikina, jambo lolote unalotaka lifanyike litafanyika. Urwa akarudi akawa mchawi gwiji, lakini kadiri kwenye uchawi unavyotaka kupanda cheo lazima umtoe mtu. Wachawi wanaishi mazingira magumu sana. Ndugu zangu katika imani, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaondoe watu wetu katika hali kama hizo. Semeni amen. Urwa mwisho kabisa akaona hii ni shida kubwa sana, akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumshtakia. Anafika pale alimkuta Mama Aisha radhiyallahu anha, anamueleza hali zake, anamwambia Urwa, aujue kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameondoka katika maisha haya? Urwa akalia machozi mpaka anazimia Urwa. Baadaye ameamka, anamwambia kwani una shida gani? Akawa amemwelezea hali zake. Urwa imani yake imechukuliwa na wachawi, Urwa imani yake yote imetoka, amekuwa mtu mbaya sana, anahitaji msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaombewa dua, dua ambayo leo kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika viwanja hivi shekhe atatuombea dua kwa mapenzi ya Allah na mambo yatakuwa vizuri kabisa, na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akaguswa na wachawi. Tusemeni amen. Lazima uzipinge neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima uzipinge neema za Allah, ndio unakuwa mchawi mkubwa. Hivi angalia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ameleta mtihani kwa watu katika ile aya kule mbele akasema, wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, uchawi huu hauwezi kumzuru mtu yeyote mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atake. Twende kwa Mtume Muhammad. Mtume Muhammad ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini leo kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia mtume wake kulogwa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulogwa, lakini pia akafungiwa mafundo 11 bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wa Allah baada ya kuona anatangaza juhudi za dini kama hivi ambavyo vijana wametoka Dar es Salaam, wengine wametoka Mwanza, wengine wametoka maeneo mbalimbali, wanatangaza kalima ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini kuna baadhi ya watu wanachukia sana jambo hilo, wakachukia kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaamua mtume wa Allah Kumfanyia mambo mbalimbali ya visa, ili mradi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asitangaze Uislamu. Baada ya kushindwa, wakaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamroge, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafungwa mafundo 11. Wallahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea ponyo, dawa kubwa sana aliyotumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na leo tutaieleza hapa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi mimi na wewe usiweze kutukuta katika hali hii ya uchawi. Tuseme la ilaha illa Allah. Tuseme tena la ilaha illa Allah. Tusikize kwanza azana kidogo, tumalize azana inshallah, tutaendelea kuyafungua mafundo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuseme la ilaha illa Allah. Bado kama azana yenyewe imeisha. Inshallah, naona azana yenyewe imeisha. Tuseme la ilaha illa Allah. Unajua kwa nini nakwambieni sana mseme la ilaha illa Allah? Mtume anatuambia katika hadithi, anasema jadidu imanakum, ifanyeni mpya imani yenu. Maswahaba wakauliza, kaifa nujadidu imanana ya Rasulullah, vipi tutaifanya imani yetu kuwa mpya? Mtume akasema akthiru min qawli la ilaha illa Allah, akasema zidisheni kusema la ilaha illa Allah. Kwa hiyo kila tunaposema la ilaha illa Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuzidishia imani yetu inakuwa mpya. Tunaposema la ilaha illa Allah, Allah anatufutia madhambi 4000. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupandisha daraja 4000, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaondoa madoa katika nyoyo zetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuondolee madoa katika nyoyo zetu. Semeni amen. Bwana Mtume alilogwa. Twende tumalize kisa cha Mtume, tumkaribishe shekhe aje kutufanyia jambo kubwa kabisa katika viwanja vyetu. Tuseme amin. Mtume wa Allah alilogwa. Mtume alilogwa na nini? Kwanza alitumwa kijana wa Kiyahudi achukue nywele katika kitanda cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akapelekewa Labid ibn A'sam ili Mtume wa Allah asiweze kuutangaza Uislamu wake kuanzia Hijazi yote na nje ya pale, Mtume aondoke katika maisha haya iwe habari zake zimekwisha. Wakachukua nywele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakachukua miti miwili Haidar na Faijar, baada ya kuchanganya na mzizi wa mtende usiozaa, baada ya kuchanganya vile vitu akampelekea yule mchawi, akautengeneza uchawi ule. Uchawi kachukua kitambaa akawa anafunga mafundo 11. Wakati anafunga mafundo yale ananuia, anatiania ili mradi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam apate madhara, lakini Allah akakubali kweli uchawi alegee nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wa Allah yakampata maradhi, Mtume akaanza ugonjwa wa kusahau sahau. Mtume alikuwa anatembea hivi njiani, mara ghafla tu ameinama. Mtume alikuwa anatembea njiani, maswahaba wanamshangaa, anaweza akaagiza maji ya kunywa, naomba maji ya kunywa, kaletewa yale maji, amekunywa. Sekunde moja tu tena anaagiza tena maji, mbona hujaniletea maji? Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nywele zake zikawa zinatoka katika mwili wake. Mtume wa Allah akaanza kuota mabaka katika mwili wake, watu wakawa wanashangaa itakuwaje tena mtume wa Allah analegwa? Na Allah anasema wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, mtu hawezi kulogwa na uchawi isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ehe, inakuwaje leo Mungu huyo huyo tena wachawi wameomba dua, wamemwomba huyo huyo Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakubali uchawi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wa Allah maradhi akamsumbua miezi 6, siku ambayo Mwenyezi Mungu akaamua kuwapa Waislamu dawa, siku ambayo Allah akaamua kumpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawa, dawa ambayo ipo mpaka siku ya Kiyama. Ukifanya dawa hiyo ukasoma ukalala, wallahi mchawi akija anakuta zizi la ng'ombe, mchawi akija hakuti nyumba, mchawi akija kuoni mle ndani. Ni dawa ndogo kabisa, lakini ndio dawa ambayo alipona nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakateremka malaika Mtume wa Allah amelala, mwingine amekaa miguuni, mwingine kichwani, wanaulizana. Ehe, umeme umekwenda kwao na hata kwa mgani. Inshallah tunaendelea. Wakawa wanaulizana, mnanisikia eh? Wakawa wanaulizana kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana matatizo gani? Kafanywa nini huyu? Anasema matbubun, amelogwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema mani alladhi tabahu, nani ambaye amemloga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wakawa wanaelezewa, akasema Labid ibn Asam ndo ambaye amemloga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akashikwa kichwa Mtume wa Allah, akaanza kusomewa maneno bismillah rukika Allahu yashfika min kulli da'i yudhika au aini hasidin Allahu yashfika. Akasomewa sura mbili zenye aya 11. Akasomewa qul a'udhu birabbil falaq, sema najikinga kwa Mola wa mapambazuko. Falaki, watu wengi wakimwambia mtu fulani anaandika falaki, wanaona mshirikina. Falaki ni ulimwengu ama mapambazuko. Wakawa wanasoma maneno yale, qul, sema a'udhu birabbil falaqi, ninajikinga kwa Mola wa mapambazuko, min shari ma khalaqa, kutokana na shari ya alivyoviumba, kutokana na shari ya majini na wanadamu. Wa min shari ghasiqin idha waqaba, na anajikinga pia kutokana na shari ya giza la usiku linapoingia. Ndugu zangu, linapoingia giza kuna mambo mengi sana. Laiti kama ingekuwa tuna jicho la yakini, tukaona watu wanavyopaa angani, tukaona watu mambo wanayoyafanya, watoto wadogo. Zamani tulikuwa tuna imani kwamba labda wazee, watu wazima peke yao ndio wachawi, lakini la, leo mpaka watoto wadogo miaka 9, miaka 10, miaka 15 wameingia katika jambo kama hilo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri nafathati fil uqad, akasema na ninajikinga kutokana na shari ya anayepulizia mafundoni. Yule alikuwa anapuliza mafundoni wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anarogwa. Wa min sharri nafathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasada, na ninajikinga na shari ya hasidi anapohusudu, yale mafundo yakaanza kufunguka. Akasomewa qul a'udhu birabbin nasi malikin nasi mpaka mwisho, mafundo yote 11 yakafunguka pale pale. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam likaanza kutoka jasho katika mwili wake Mtume wa Allah, Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapata nafuu pale pale baada ya kusomewa maneno yale. Tumswalie Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapona, akamwita Umar, akamwita Ammar bin Yasir na baadhi ya maswahaba, akawaambia nendeni katika kisima cha Dharwan, kipo katika kabila la watu wa Zuraiqi. Yule mchawi baada ya kufunga ule uchawi akaenda kuweka katika kisima cha Dharwan. Walipofika kule kweli wanakuta uchafu umekaa kwenye kile kifuu kama mfano wa ina harufu mbaya sana, hawezi kutizama. Wanalia maswahaba, wanakwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanamuuliza ya Rasulullah, wamekufanyia nini watu hawa? Mbona wamekufanyia jambo baya kama hili? Nyanyua mikono muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waangamize. Lakini sikia majibu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema waache majibu yao, waache, Allah Subhanahu wa Ta'ala atajua namna ya kuwalipa. Tumswalie Mtume Muhammad. Mtume wa Allah alijalia kulogwa ili mradi kutufundisha mimi na wewe tuweze kujua. Kwa hiyo tumeshapata dawa kubwa sana. Mtu yeyote anayetufanyia uadui, ambaye atataka kutufanyia uadui, tunachukua maji kama hivyo, tunachukua viganja vyetu, tunachukua kitu chochote kama tawasul. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya pale akatufundisha, mtu anachukua udhu, anatawadha, wakati wa kulala anasoma qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, anajipangusa katika mwili wake. Wakati wa kujipangusa asijipanguse hapa utosini, kwa sababu ikiwa ndo ahadi yake siku ya kufa, hata malaika mtoaji roho hawezi kuitoa roho yake, kwa sababu mtu huyu tayari amejikinga na kila kitu. Tumswalie Mtume Muhammad. Mtume wa Allah alilogwa, Lakini kuloga kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anatupa dawa ili mradi mimi pamoja na wewe tuweze kuijua dawa hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala tupe salama katika maisha haya ya dunia na kesho akhera milele. Ndugu zangu katika imani, muda umekwenda. Kesho kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah akitujalia, tutakuja kuangalia aina za uchawi, kwa sababu uchawi duniani uko aina 410. Uchawi 89 ndio yenye athari kubwa katika maisha ya mwanadamu. Allah akitujalia, kesho tutakuja kuangalia uchawi wa ayun, sihiril ayun, uchawi wa mazingaombwe.